Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ninakaribisha katika ibada hii ya Ijumaa. Karibu katika jina la Bwana. Amen. Mwambie jirani yako relax. Mwambie tulia kabisa. Lazima uondoke with your testimony. Mwambie jirani yako lazima uondoke with your testimony. Jioni ya leo tutaenda kuomba katika vipengele kadhaa. Fungua na mimi kitabu cha Isaya sura ya 14. Wangapi wako tayari kuomba leo? Wangapi wako tayari kuomba leo? Mwambie jirani yako uko tayari? And I promise you, na kuahidi katika jina la Bwana, utaondoka hapa na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 14 mstari wa 13. Nawe tumefika wote. Isaya 14 mstari wa 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Narudia tena. Isaya 14 mstari wa 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Lakini utashushwa mpaka kuzimu. Sema, lakini watashushwa mpaka kuzimu. Sema kwa sauti. Unaonea huruma? Unaonea huruma? Unaonea huruma? Unaonea sympathy? Mpaka pande za mwisho za shimo. Unaonea huruma? Bwana Yesu asifiwe. Give me some few minutes. Nipe dakika chache nikupe ramani yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Biblia inazungumza juu ya aliyekuwa ana taarifa, na huyu aliyekuwa na taarifa alizungumza, lakini Biblia inazungumza sauti ya namna hii: nawe ulisema moyoni mwako, nawe ulisema moyoni mwako. Maana yake inazungumza juu ya mtu ambaye katika moyo wake alitengeneza picha. Bwana Yesu asifiwe. Any person before hajakuliza, before hajakutandika, before hajatengeneza madhara kwenye maisha yako, kitu cha kwanza ambacho anakitengeneza ni picha. Mwambie mwenzako nilichokisema.
Yaani jadili na mwenzako, maana hiki ndio tunataka kukiombea. Dunia haina shida. I'm telling you. Dunia haina, ila wanaoishi na kutekeleza vitu katika dunia ndio makongwa, ndio wenye shida. Dunia haina shida, wanaoishi katika dunia. Kwa hiyo kama dunia haina shida, maana yake Mungu kabla hajaweka misingi ya hii dunia alikufahamu. Mwambie mwenzako nilichokisema. I want to create something in your heart. Nataka niumbe kitu katika moyo wako ili utakapoingia kuomba umaanishe. Do you understand me? Nanielewa mpaka hapo? Dunia haina shida. Ndio maana Mungu kabla hajaweka misingi alikufahamu. Kama dunia ya Mungu ingekuwa na shida, asingekufahamu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, qualification, vigezo vyote vya dunia vilivyoko vilitegemea wewe. Unaelewa mpaka hapo? Ngoja nikusomee basi uweze kunielewa. Waefeso 1 mstari wa 4. Waefeso 1 mstari wa kama vile ulivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kama alivyotuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyo, chukua mic. Kama alivyofanyaje? Sikiliza, kuna tofauti ya wewe kuwekwa duniani by chance. Napozungumza by chance, maana yake kwa ajali, pasipo kutegemewa. Lakini kinachochaguliwa maana yake kimetegemewa. Kwa hiyo Mungu alikuchagua, alivyokuchagua akakuweka katika hii misingi. Kwa hiyo kama Mungu alikuchagua, maana yake Mungu alihakikisha amekuchagua wewe kwanza, alafu ndipo akaiumba dunia. Kwa hiyo vigezo vya dunia kuwepo vilitegemea na wewe uliyechaguliwa na Mungu. Nimesemaje mpaka hapo? Vigezo vya wewe kuwepo vigezo vya dunia vilitegemea na uwepo wako. Narudia tena. Vigezo vya dunia vilitegemea uwepo wako. Kwa nini vilitegemea uwepo wako? Anasema kwenye Waefeso 1:4 ya kwamba ni yeye aliyekuchagua. Msoma tena.
Waefeso 1 mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Subiri. Kama yeye alivyotuchagua katika, rudia tena, katika the same Bible inasema katika yeye tunafanyaje? Tunaishi. Katika yeye tunakwenda. Katika yeye. Maana yake kama ni katika yeye, maana yake we are the part of him. Sisi ni sehemu yake. Sisi ni sehemu yake. Sisi ni sehemu yake. Sisi ni sehemu yake. Katika yeye. Woo! I love the Bible. My God, my God, my God. Inatakiwa unapoamka asubuhi unafikiria kununua kiwanja, sema katika wewe Mungu wewe hauishi kwa kuhangaika hangaika. Wewe Mungu na mahali pako. Katika wewe na mimi Mungu nipe kujenga. Katika wewe bariki kazi za mikono yangu. Katika wewe oh rabosakabashata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika yeye, my Jesus. Katika yeye, my Jesus. Katika yeye, katika yeye nitaenda. Katika yeye nita celebrate. Bwana Yesu asifiwe. Listen, kwa nini? Kwa sababu sisi tumechaguliwa na yeye. Tumechaguliwa na yeye. Yaani kwa lugha nyingine, hata kama watu katika dunia hawatapiga makofi kwa ajili yako, yeye mbinguni nyimbo za sifa zitasikika zikisema kuna mwanangu duniani. I was telling one of my mwanangu leo mchana, nikamwambia tunaishi katika dunia ambayo iko so delicate. Tunaishi katika dunia ambayo people they don't have the heart of appreciation. Watu hawana mioyo ya shukurani. Naambia tunaishi katika dunia ambayo ni wachache ambao watakupigia makofi wakiwa wamemaanisha kutoka ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia katika yeye, maana yake hata kama wanaokupigia makofi they don't mean it kutoka kwenye mioyo yao, ila katika yeye jina lake linatukuzwa. Endelea.
Waefeso 1:4.
Go straight to the point.
Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia katika pendo. Katika pendo. Anazungumza kwa habari ya neema ya kusamehewa. Pendo limebeba msamaha, kwamba utakatifu unaletwa na pendo katika msamaha, na katika msamaha ukiwepo kuna hatia haipo. Kuna hatia haipo. Get me well. Nisikize kwa makini. Anasema katika yeye tutaishi kwa sababu ametuchagua. Mpaka hapo tunakubaliana ya kwamba dunia ipo kwa sababu wewe upo. Kwa hiyo usijichukulie kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Usijichukulie kirahisi rahisi. Ndio maana usikondeshwe na upinzani unaokutana nao. Kwa sababu niliwaambia Jumatano, kuna mitihani kwenye maisha huwezi kukwepa. Ili ugraduate from the University of Adversity, ili ufuzu kwenye chuo kikuu cha matatizo, kuna mitihani huwezi kukwepa. Lakini Mungu huyu akikuruhusu kupita kwenye vita, akikuruhusu kupita kwenye njia yoyote iliyo ngumu, kuwa na uhakika haupo peke yake, bali ni wewe upo katika yeye. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu aliyekuwa anazungumza ndani ya moyo wake. Maana yake huyu aliyekuwa anazungumza ndani ya moyo wake, maana yake alitengeneza picha, na alipotengeneza picha akaamua kuwa na sauti, na sauti ambayo watendakazi leo mjiandae, there is a fire in this house. Nisikizeni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo I'm going to expose the devil. Bwana Yesu asifiwe. Katika pointi nne hizi I'm going to expose the devil. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nawe ulisema moyoni mwako. Maana yake huyu mtu, kwa nini Biblia isiseme na yeye akasema? Biblia inasema na yeye akasema kwenye moyo. Mpelekeni basi haraka haraka wote wanaoangalia nyinyi hapo. Biblia inasema akasema katika moyo. Yoyote anayetaka kushughulika na wewe, kitu cha kwanza ambacho anakuwaga nacho kwenye ndani yake, picha.
Anakuwa ana picha. Hakuna mtu anayeshughulika na mtu kama ndani yake hakuna picha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui siku zote akitaka kushughulika na mtu, kitu cha kwanza ambacho anakuwa nacho ni picha. Tena picha ya muda mfupi au ya muda mrefu. Inawezekana wewe ni messenger ofisini, hauna cheo chochote, lakini unakutana na vita. Kwa nini? Adui haangalii nafasi ulionayo sasa, anaangalia ukuu ulionao ndani yako. Anapoangalia ukuu, anajua ukuu ulioko ndani yako utakuletea vitu vilivyo vingi. Kwa anachokifanya ni kuhakikisha uweze kuquit from the process, uweze kutoka kabla mchakato hujakamilika. Kwa huyu anasema alijisemea moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani simple ni hivi. Unaweza ukaona pita, hata bajaji ya kusingiziwa hauna, hata baskeli hauna, lakini kuna mtu akikuangalia anaona V8 zero brand. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza ukawa unafanya biashara ya machungwa mawili, lakini kuna mtu akikuangalia haoni machungwa mawili, anaona wewe ukiwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa kinachomtesa yeye ni ile picha ya ukubwa iliyoko ndani yake. Kwa hiyo ili aweze kukushambulia, ili aweze kukupiga, ni lazima ndani ya moyo wake ajizungumzie, kwa sababu yeye kuwa na picha peke yake haitoshi. Ni lazima awe ana picha alafu na neno. Bwana Yesu asifiwe. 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 Yoyote anayeshughulika na mtu, anachokijaza kwenye moyo wake ni picha. Unaweza ukawa unakaa kwenye chumba kimoja, lakini mtu akikuangalia anaona gorofa, mtu akikuangalia anaona nyumba kubwa, mtu akikuangalia anakuona kuna siku utaitwa baba mwenye nyumba ambaye utakuwa na biashara ya manyumba mengi. Kwa hiyo yeye anachokiangalia ni ile picha ya mbele yako, ni ile picha ya mbele yako. Ndio maana kuna saa unajiuliza, mbona wananitesa, mbona wananinyanyasa, mimi na kipi cha ziada? Ndio nimetumwa nikwambie unacho cha ziada, kwa sababu wewe umechaguliwa na Mungu, kwa sababu wewe upo ndani ya pendo la Mungu, kwa sababu katika yeye wewe unaishi, katika yeye wewe unaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza, mbona napigwa vita ofisini? Mbona mkurugenzi ananionea? I know there is something extra within you. There is something extra within you. There is something extra within you in the mighty name of Jesus. Kuna kitu cha ziada na cha ongezeko ndani yako. Huyu mtu anasema kwenye moyo wake ya kwamba huyu anasema katika moyo, nenda kwa mchawi yoyote, haji kuroga mtu kama hana picha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana before you post your picture, speak the word of life. Kabla hujatuma picha yako mahali popote, tamka neno lenye uzima. Before you release your picture, kabla mtu hajakupiga picha akachukua sura yako, hakikisha unatamka neno la ulinzi. Make sure you speak the grace of protection. Unatamka neema ya ulinzi, kwa sababu ili mtu akushambulie ni lazima awe ana picha yako. Kuna mtu mmoja alinipigia simu na mimi nikamuitikia, nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shikamoo baba. Nikamwambia marhaba. Kwa hiyo alipokuja kuniona akaniambia, mimi ile sauti nilijua ni bonge la. Nikamwambia hata kama hujanisalimia kwa sababu tu ya umri, lakini kiposition I deserve to get it. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, baada ya kuisikia sauti kuna picha aliijaza. Picha aliijaza kwa sababu gani? Kwa sababu ya sauti. Lakini si sauti tu, kwa maneno ya mashauri ambayo nilimpa kwenye simu yaliyobadilisha maisha yake. Kwa na yeye akaona huyu naenda kumwona ni bonge la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndoto watu wala hata 40 sijaifika. Uso unachoka kwa sababu ya kukemea mapepo.
Na kukesha nikiombea watu. I'm too young. Mimi nisifanye kazi na kuhakikishia. Naomba nisifanye kazi mimi nilale kama unavyolala labda masaa 8 au 10. Kawaida kulala ni masaa mangapi? Mimi hapa John Christopher Sembatwa nilale masaa 8. Nikae tu ndani, air condition. Nikae tu ndani. Kichwa hakiwazi chochote. Mimi ni mweupe bai kwa asili. Mimi nakwambia mimi ni mweupe. Ila sasa vurugu za maisha hizi. Bwana Yesu asifiwe. Sikumbuki ni lini nimelala masaa hata 5. Sikumbuki. Sikumbuki. Ni vurugu tu za maisha. Labda nitakata nikiwa mzee, labda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ni mweupe. Sasa watoto wangu pia unaona ni mweupe. Mimi ni mweupe. Ungecheka saa ngapi wewe? Sasa angalia, kama katika yeye tunaishi, maana yake kinachojaa ndani ya mtu ni picha. Ile picha mtu akiwa nayo anakuangalia anasema no, huyu kuna siku atakuja kuwa waziri kwenye hii nchi. Kama atakuja kuwa waziri, wacha tumshurutishe kwanza. Leo Mungu amenituma juu ya watu ambao walishambuliwa kabla hawajafika kwenye maeneo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko Tanzania unalala ndege na kuacha. Kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu anakuambia wake up, kataa roho ya kuchelewa. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unasafiri na international flight. Bwana Yesu asifiwe. Adui alijisemea kwenye moyo wake. Maana yake alikuwa na picha, alafu alikuwa ana neno. Kwa lugha nyingine ni sawa na wewe. Kuna picha ya kitu ukiwa nayo unajitamkisha umiliki. Ndivyo kwenye ulimwengu wa roho hiyo kanuni ilivyo. Endelea mtumishi wa Mungu.
Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu.
Subiri. Nitapanda mpaka mbinguni. Eneo la kwanza la maombi nataka ulione sauti itokayo ndani ya moyo. Aliyekufikisha hapo kwenye tatizo ulionalo, kitu cha kwanza ambacho alikuwa nacho ni picha iliyoambatana na sauti. Sauti inamaanisha ni maneno yaliyobeba mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitapanda mpaka wapi? Mbinguni. Maana yake anamwambia ya kwamba na mimi nitakuja mpaka kwenye mazingira yako. Pakisha kuwepo na sauti yenye mamlaka ambayo imezalishwa na picha ya adui ambayo anaiona kwako, anaamua kuifanya kinyume. Kitu cha pili ambacho adui anakifanya ni kipi? Anakufuata au anaenda kwenye mazingira yako. Kila mtu ana mazingira, kila mtu ana location yake, kila mtu ana eneo lake specific, kila mtu ana eneo lake maalum ambalo Mungu alilitengeneza akaamua aliachilie kwa muhusika. Tonight in the mighty name of Jesus, popote walipokufuata kwenye eneo lako, tunaenda kuwaondoa katika jina la Bwana. Tunaenda kuwasafisha katika jina la Bwana kwenye eneo lako lolote. Huyu alifuata, huyu maandiko anasema sauti haikutosha, akasema nitapanda mpaka mbinguni. Maana yake nitamwendea. Kuna watu wewe haukuwafuata, ni wao walipanda wakaja kwenye mazingira yako, na leo tunaenda kuwashusha watoke kwenye mazingira yako katika jina la. Haujawaita wewe, haukuita roho ya umaskini, ni roho ya umaskini ilikufuata. Wewe haukuita roho ya magonjwa, ni roho ya magonjwa ilipanda ikaja. Wewe haukuita roho ya kukataliwa, ni roho ya kukataliwa ilikuja. Wewe haukuita roho za chuki, ni roho za chuki zilikufuata. Most of our problems ni matatizo ambayo yalitufuata. Leo nimetumwa kwa lugha moja kumwambia adui, uliacha vya kwako ukapanda tulipo. You have to check out in the mighty name of Jesus. You have to check out in the mighty name of Jesus. Yawe ni mazingira ya nyumbani kwako, they have to check out. Mazingira ya kazini, they have to check out. Mazingira ya biashara, they have to check out. Everywhere, they have to check out in the mighty name. Endelea. Pointi ya pili, maeneo. Tatu,
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
nitakiinua kiti changu juu. Maana yake position. Yoyote aliyekufuata ili hakujeruhi, ili hakuumize, ili akuondoe, alichokuwa anakitafuta kwako ni kuchukua nafasi yako, ni kuchukua nafasi yako. Listen somebody, kila nafasi ya mtu ina neema. Mwambie jirani yako, kila position ina neema. Mwambie kila position ina neema. Kila nafasi ina neema. Kila nafasi ambayo Mungu anampa mtu na neema. Huyo adui shetani anaelewa, akienda kuichukua nafasi ya Mungu mbinguni, akiweka kiti chake pale, kuna neema atakuwa nayo. Now when we speak about the grace, grace is multi-dimension favor. Neema ni kitu cha kipekee sana. Maana yake anaelewa kabisa kuna kiti, nikienda kuweka kiti changu, zile nyota, napozungumza nyota ni sign ya baraka, nyota ni sign ya baraka, nyota ni sign ya neema. Kuna watu wamepigwa kwenye nafasi kwa sababu ya nyota ambazo ziko kwao. I command right now, kila ambaye nyota yake ilichukuliwa, kila ambaye nyota yake ilichukuliwa, iwe ni mikono ya wakunga ilichukua nyota yako wakati unazaliwa, nyota zilizochukuliwa leo zinaachiliwa, leo zinakabidhiwa, leo zinakabidhiwa. Palipo na nyota kuna kibali cha mtu, palipo na nyota kuna mwelekeo wa mtu, palipo na nyota kuna taarifa za mtu. I command right now, I command right now, I command right now, nyota za watu ziachiliwe, waliondolewa kwenye nafasi waachiliwe, nyota za watu ziachiliwe katika jina la Maliza. Nataka tuingie kwenye maombi.
Nami nitaketi juu ya mlima wako, mlima wa mkutano.
Listen. Huyu anataka aweke kiti, maana yake ni yeye atukuzwe. Hamna vita iliyo kubwa duniani na ambayo nakuhakikishia haitakuja kuisha mpaka siku ya unyakuo, ni vita ya nafasi. Do you know that? Ni vita ya nini? I was telling mwanangu leo mchana, nikamwambia duniani hamna vita iliyo kubwa ya nafasi. Kilicholeta shida kwenye bustani ya Eden nini? Nafasi. Nafasi. Kilicholeta shida kwa kila kitu duniani nini? Nafasi. Kilichomleta Yesu duniani ni nini? Kuja kuitetea nafasi iliyoondolewa na adui. Kwa huyo anasema na yeye atapanda huko juu. Akipanda huko juu, anachotaka kwenda ni aweke kiti chake, awe na nafasi, lakini achukue zile nyota, achukue ile neema, achukue kibali. Lakini anasema haishi tu kwenye nafasi, bali anataka kukaa at the top, anataka kukaa juu kwenye kilele cha mlima. Kuna watu hapa mlitakiwa muwe mshaka at the top. Kuna watu mlitakiwa muwe mshaka juu kwenye vilele. Kuna watu mlitakiwa muwe mshaka juu kwenye vilele, lakini adui aliondoa kiti akaweka cha kwake, alafu yeye akaenda kukaa kwenye mlima. Usiku wa leo no, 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 no. Usiku wa leo hapana, hapana, hapana. Kila aliyekaa kwenye kilele chako ni lazima ashuke ukae wewe. No, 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 no. Kila aliyekaa kwenye nafasi yako, aliyekaa kwenye kilele chako, kilele cha nyumba yenu, ni lazima ashuke ukae wewe, kwa sababu korobo sataya, hii dunia ni vita na lazima uvae jaketi la kuwa fighter. Kuna vitu tumeviachia sawa, kuna vitu tumewaachia sawa, lakini kuna special stuff, kuna special meal, kuna special meal, tough meal. Hatuwezi kuachia wakitafune wao. Na mimi natamka yoyote aliyekaa juu kwenye kilele, ambaye amekaa kwenye nafasi yako, ni lazima aiachie leo. Ijumaa ya leo lazima aiachie. Ijumaa ya leo lazima aiachie. Ijumaa ya leo lazima aachie. Lazima aachie. Ninaenda kuomba na wewe na nitapita kuweka mkono Juu yako. Lakini I have to tell you something. I have to tell you something. Kuna mtu alisema kwenye moyo wake ya kwamba hautaolewa, hautazaa, hautakuwa na kazi. Kuna mtu alitengeneza picha ya mateso yako alafu akaiprint. Wako waliotengeneza picha, na leo nimetumwa juu ya hao waliotengeneza picha. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho mashangazi walikaa wakasema, huyu anaolewa kwenye familia yetu, anakuja kuolewa kwa sababu gani? Wakaraana na watoto, wakaachilia laana ya watoto walioko tumboni. Kwa nini waliachilia laana? Kwa sababu walikuwa na picha, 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 kwa sababu walikuwa na picha. Ninasimama kwenye nafasi yangu, ni nafasi ya ukuhani ambayo Mungu ameniamini. Nasimama kwenye nafasi yangu leo. Yoyote aliyechukua picha ya maisha yako ya sasa, maisha yako ya baadaye, I stand on my position. Waleteni tu mbele. I stand, nasimama kwenye nafasi yangu. Sijajiita, nimeitwa na Yehova. Nasimama kwenye nafasi yangu. Yoyote aliyechukua picha ya maisha yako, yoyote aliyechukua picha ya uchumi wako, yoyote aliyechukua picha ya afya, yoyote aliyechukua picha alafu akaweka neno, akaenda kwa waganga, akaenda kwa wachawi, akasema huyu tunammaliza, huyu ataishia hapa. Leo nabadilisha hizo picha, leo nabadilisha hizo picha, leo nabadilisha hizo picha, leo nabadilisha hizo picha. Hizo picha zinawaka moto huko, hizo picha zinawaka moto huko, hizo picha zinawaka moto huko, hizo picha zinawaka moto. Walichukua picha yako, walichukua picha yako, wakatamka ya kwamba wewe utakuwa tasa, wakatamka ya kwamba hakuna jema litakalozaliwa. Kuna watu picha zao zilichukuliwa. Leo ni siku ya vita hapa, ni siku ya vita hapa. Kuna watu walichukua picha kwenye status, walichukua picha yako ukiwa mchanga, walichukua picha yako alafu wakaisemezea sauti, wakaweka na sauti ili wakushambulie. Leo lazima waachilie picha, leo lazima waachilie picha in the name of Jesus. Biblia yangu iko very clear ya kwamba ni sauti alisema kwenye moyo wake. Kuna watu huko hapa, lakini kuna mtu alisikia sauti akaenda kwa mganga Kilimanjaro, akaenda kwa mganga Sumbawanga, akaenda kwa mganga Songea, akaenda kwa mganga Bagamoyo. Alisikia, leo ni fire tu, alisikia neno akaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, alienda kukuelezea kukuu aliouona kwenye maisha yako, na mganga na yeye akachukua hiyo hiyo picha akaiweka, akapiga tunguri. Na mimi nasema leo napindua viti vya waganga, na vipindua viti vya waganga. Haya, waganga, waganga, waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji. Aya, na kuna waresi na waresi na waresi na waresi na waresi na waresi. Waganga, it is either mna sign out au mnateketea. Waganga, waganga, ninaona watu 15 hapa. Uganga unaowatesa wao ni uganga ambao picha zao zilichukuliwa na zilivyopelekwa kwa waganga, sauti ilitoka ya yule ambaye alienda kwa mganga akasema, huyu nashika hatua zake, huyu nashika hatua zake, huyu nashika hatua zake. Hawa wanaowazungumza visigino waga vinawasumbua sana, na kidole gumba waga kinawasumbua sana, visigino waga vinawasumbua na vidole gumba waga vinawasumbua, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ni picha zao zilitumika, picha zao zilitumika, picha zao zilitumika, picha zao. Wengine wako online kwenye TV, wengine wako online Facebook, wengine wako online YouTube, wengine wako live right now. Ni picha zao zilichukuliwa, picha zilichukuliwa. Kila picha iliyochukuliwa ya mtu hapa, I command, I command with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Wengine walikuwa wachanga, picha zao zikachukuliwa. Wengine walikuwa wachanga, picha upande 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 upande, kila aliyechukuliwa picha yake, kila aliyechukuliwa picha yake, kila aliyechukuliwa picha yake. Connect yourself and you'll be free. Connect yourself and you'll be free. Kila aliyechukuliwa picha yake, kila aliyechukuliwa picha yake, awe alikuwa ni mchanga au wakati, my God, mwingine ni kitambulisho chako cha kazini, mwingine ni kitambulisho cha kazini kimepotea, mwingine ni kitambulisho cha kazini walikichukua wakaenda kufanyia ibada, walichukua wakaenda kufanyia ibada. I clean you, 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 nakusafisha kwa jina la Yesu. Today, today, popote walipochukua taswira ya maisha yako, waliona nini mbele yako? Waliona utakuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Hiko ndicho ambacho walikiona mbele yako. Na wao wafanyabiashara wa kimataifa ambao hata mitaji yao haikui, biashara zao hazikui, ni watu walikuwahi kwenye wakaenda kwa mganga, walikuwahi wakaenda kwa mizimu, walikuwahi wakaenda kufanya uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo. Walipoenda kufanya uchawi, walichokichukua kwako, walihakikisha wanachukua vya kwako. Ninasikia uchawi wa mafundo juu ya watu ambao baraka zao ziko kwenye biashara. Baraka is a covering, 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 baraka is a covering. Wale ambao wamewekewa uchawi, witchcraft, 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 you have to go, you have to go, you have to go, you have to go, you have to go in the mighty name of Jesus. Nakuuliza, where is your picture? Iko wapi picha yako? Iko wapi picha? Kuna watu hapa ni manabii wa Mungu, lakini macho yao ya rohoni yametobolewa. Wametobolewa macho na adui, kwa sababu adui asaidiwe yule kule, macho yake yametobolewa. Adui alitoboa macho yako kwa sababu alijua utakuja kuona vitu kwa ajili ya taifa la Tanzania, utakuja kuona vitu kwa ajili ya familia, utaona vitu, utatamka vitakuwa. Wakaamua kuharibu hayo macho, wakaamua kuharibu hayo macho, wakaamua kuharibu hayo macho. Leo tumemwahi adui kwenye mazingira yetu ambayo yeye alitangulia, wakati sisi Mungu alitufikisha kwanza, wakati sisi ni sababu ya kuumbwa kwanza. Hao waliobeba neema ya kinabii lakini macho yao yamefungwa, waliobeba macho ya kinabii lakini macho yao yamefungwa, macho yamefungwa, macho yamefungwa, macho yamefungwa, macho yamefungwa, macho yamefungwa, macho yamefungwa. Where is your picture? Iko wapi picha yako? Bado tuko kwenye area ya kwanza, bado tuko kwenye eneo la kwanza. Iko wapi picha yako? Iko wapi picha yako? Iko wapi picha yako? Mbona nasikia neno hili ya kwamba huyu mtu ni mti wa mwelezi ambao ni lazima uchanue tu, ni lazima uchanue tu. Kuna watu picha zao za kuchanua ziliondolewa kwenye nafasi, picha za kuchanua ziliharibiwa, picha za kuchanua ziliharibiwa. Lazima ziachiliwe picha zao, lazima ziachiliwe. Kuna watu walitakiwa wachanue sana, wachanue sana, lakini wamekaushwa sana, wamekaushwa sana. Leo wanaachiliwa in the mighty name of Jesus. Close your eyes. Funika macho yako. You have to be somewhere. You have to be somewhere. Unatakiwa uwepo mahali. Unatakiwa uwepo mahali ambako Mungu amekusudia kwa ajili yako. Unatakiwa uwepo mahali ambako Mungu amekusudia kwa ajili yako. Kabla sijaingia kuomba na wewe pamoja katika kipindi hiki tu cha prayer point ya kwanza, kabla tujaingia kwenye prayer point nyingine tatu za eneo na nafasi na kuwa juu kwenye kilele. Where is your picture?
Where is your picture? Wewe binafsi una picha ya maisha yako. Wewe binafsi una picha ya maisha yako, lakini hiyo picha haitokei. Kwa nini hiyo picha ya maisha yako haitokei? Nataka wewe ukae utulie hapo kwenye kiti. Una picha ya maisha yako, ukijiangalia unasema hapana, nilipaswa kuwepo eneo fulani. Ukijitazama unasema no, I'm not belong here, mimi si wa hapa. Lakini alichokifanya adui, ameiharibu picha tena kwa sauti. Oh, that is my personal conflict with the devil. Hii ni vita yangu binafsi na adui, ya kwamba yani weka hii ni vita yako binafsi na adui. Hii ni vita yako binafsi na adui, ya kwamba kuna picha kwenye familia yenu lakini hazitokei. Alichokifanya adui, alichukua picha iliyoko kwenye maisha yako, alafu ndio hiyo akafanya nayo vita. Nataka uitafakari hiyo picha, nataka uitafakari hiyo picha. Na watu wengine, unapotafakari hiyo picha ya maisha yako, nguvu za Mungu zitashuka hapo kwenye hiyo picha. Zikishuka kwenye hiyo picha, adui atapokonywa hiyo picha, adui atapokonywa hiyo picha, adui atapokonywa hiyo picha. Itafakari hiyo picha ya maisha yako, kwa sababu vita yetu na adui ni kuna picha ya maisha yako ambayo inamtesa, akaamua kuiharibu. Where is your picture? Where is your picture? Where is your picture? Where is your picture? Iko wapi picha yako? Nataka utafakari picha ya maisha yako kabla sijasimama na kuomba na wewe pamoja. Tafakari picha ya maisha yako. Iko picha kwa sababu ni Mungu alikuchagua na akakuweka wewe kuwa sehemu yake. Na Mungu alipokuweka wewe kuwa sehemu yake, maana yake alitaka asababishe kuna vitu viwepo kwenye maisha yako. Na Mungu sio mchoyo. Kuna saa tu hata ile hali ya wewe kukaa na kusema haya si maisha yangu, haya si maisha yangu. Kuna watu waga unasema haya si maisha yangu, tayari naona Roho Mtakatifu. In the name of the Holy Ghost, in the name of the Holy Ghost, in the name of the Holy Ghost. Ninaona Roho Mtakatifu ameanza kunyanyua watu, lakini naona na malaika wamekasirika, wanasema tunataka tufufue picha za maisha yao watu. Maana kuna watu wana picha lakini zimezikwa, zimezikwa. Kuna watu wana picha lakini zimezikwa. Kuna watu wana picha lakini zimezikwa. Kuna watu wana picha lakini zimezikwa. Picha ya maisha yako, picha ya maisha yako, picha ya maisha yako popote ilipozikwa. Wengine zimezikwa na ukasahau, wengine picha zimezikwa na wamesaulishwa, wengine picha zimezikwa na wamesaulishwa, wengine picha zimezikwa alafu wamesaulishwa juu ya picha zao, wamesaulishwa juu ya picha zao. Hawa ni watu ambao hata wakiota ndoto hawakumbuki. Hawa ni watu ambao hata wakiota ndoto hawakumbuki, hawakumbuki. Ni picha zimeondolewa za maisha yao, ni picha zimeondolewa za maisha yao, zimezikwa, zimezikwa. My assignment ni kuzifufua hizo picha. Kazi yangu ni kuzifufua hizo picha. Picha yako iko kwa adui, lazima airudishe, lazima airudishe, lazima airudishe. Hatuwezi kuomba kwa habari ya eneo, kwa habari ya nafasi, kama picha iliyoko ndani yako haijarudishwa bado. Asaidiwe huko, kabla picha iliyoko ndani yako haijarudishwa. Where is your picture? Picha ya maisha yako iko wapi? Ile picha ya wewe kuwa mkurugenzi iko wapi? Ile picha ya wewe kuolewa iko wapi? Ile picha ya uchumi wako iko wapi? Picha ya kufanya kazi kwenye mataifa iko wapi? Picha ya wewe kuwa na watoto iko wapi? Ndio hiyo picha tunaitaka, ndio hiyo picha tunaitaka. Popote ilikozuiliwa, popote ilikofukiwa, ikaondolewa kwenye moyo wako, moyo uachiliwe, picha irudishwe, moyo uachiliwe, picha irudishwe, moyo uachiliwe, picha irudishwe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kuna saa tunawalaumu ndugu zetu, marafiki zetu, tunasema mbona hawajihurumii, mbona hawajionei huruma.
Kumbe kwenye ulimwengu wa roho hana picha yoyote kwenye moyo wake. Kwa hiyo kama hana picha kwenye moyo, kinachofanyika ni yeye anaona ya kwamba hakuna cha mno kinachoweza kuzaliwa, hakuna cha maana kinachoweza kuzaliwa. Lakini leo nimetumwa in the mighty name of Jesus. Iwe ni mashariki walienda kufanya uganga, iwe ni mashariki walitoa kafara, iwe ni kaskazini, iwe ni kusini, iwe ni magharibi, iwe ni mahali popote pa pande za dunia, walikuita kwa jina, walikuita kwa jina, na mimi kwa jina, kuanzia herufi A mpaka Z, kuanzia herufi A mpaka Z, kuanzia herufi A mpaka Z, walioitwa kwa majina, picha zikaondolewa kwenye maisha yao, zikahamishiwa kwa watu wengine, picha zilizohamishiwa kwa watu wengine, picha zilizohamishiwa kwa watu wengine, picha zilizohamishiwa kwa watu wengine, zirudishwe sasa, zirudishwe sasa, zirudishwe sasa, zirudishwe sasa, zirudishwe sasa, zirudishwe sasa. Napozungumza juu ya picha, nazungumza juu ya sababu ya wewe kuumbwa kwenye hii dunia. Nazungumza juu ya sababu wewe ni nani katika hii dunia. You are here for what in this world? Upo kwa ajili ya nini katika hii dunia? Kwa nini Mungu aliamua kukuumba? Kwa nini Mungu alikuumba wewe akamwacha mwingine? Kwa nini katika siku yako ya kuzaliwa wako waliokufa wakati wanatoka kwenye matumbo ya uzazi, lakini kwa nini wewe ulitoka salama? Kwa nini wewe katika maisha yako ya vita mpaka leo upo? Ni kwa sababu Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na hiyo picha aliyoiweka kwenye maisha yako. Ninapozungumza juu ya picha iliyoko kwenye maisha yako, ninamaanisha ni kazi. Mungu amekuleta duniani kwa kazi gani? Mungu amekuleta duniani kwa kazi gani? Ninafungua paka macho yako ya rohoni, macho yaliyoko ndani ya moyo wako. Ninafungua paka macho yaliyoko ndani ya moyo wako, maana kuna wengine macho yao ya moyoni ya kuona sababu ya wao kuumbwa, sababu ya wao kuzaliwa, yamewekewa giza, yamewekewa giza, yamewekewa giza. Ninayatakasa sasa, ninayatakasa sasa, ninayatakasa sasa, ninayatakasa sasa, ninayatakasa sasa, in the mighty name of Jesus. Naposema picha yako iko wapi, namaanisha wewe ni nani katika hii dunia? Wewe ni nani katika hii dunia? Ili ni swali linalokuachia leo. Wewe ni nani katika hii dunia? Wewe ni nani katika hii dunia? Kushindwa kujua wewe ni nani katika hii dunia, maana yake ni kuna picha. Ili tuingie prayer point ya pili, ya tatu na ya nne, ni lazima kwanza ile picha iliyoharibiwa ikaondolewa iweze kurejeshwa. Ni lazima ile picha iliyoharibiwa na kuondolewa iweze kurejeshwa. Wewe ni nani katika hii dunia? My Jesus. Wengine Mungu alikudesign wewe mwanasiasa mzuri sana, lakini jamii ya kule kwa babu yako waliona neema ya uongozi ndani, na wao wakawahi hiyo neema mahali, wakaenda kuichukua hiyo picha mahali. Kwa hiyo popote leo unakoenda unakutana na vita. Hii vita ipo si kwa sababu ya kitu kingine chochote, ni kwa sababu kuna picha ilishafanyiwa vita, alafu ukaachiliwa alama ya kila mahali unapoenda unakutana na upinzani. Kuna watu wamewekewa alama katika picha za maisha yao, kila mahali wakienda ni vita, kila mahali wakienda ni matatizo. Ninafuta hizo alama, ninafuta hizo alama kwenye picha zao, ninafuta hizo alama kwenye picha za maisha yao. Napozungumza picha, ni kipawa cha maisha yako, ni ujuzi wa maisha yako, ni uwezo ulioko kwenye maisha yako. Ninapozungumza picha, je, ni biashara? Je, ni udaktari? Je, ni uhasibu? Je, ni marketing? Je, ni kitu gani ambacho kimebeba picha ya maisha yako? Je, ni utumishi wa Mungu? Je, ni kitu gani?
Walijua hiyo picha ikiachwa ndani yako utakuja kuiunganisha na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kwa kuwa walijua hiyo picha ikiachwa watakuja kuiunganisha na ufalme wa mbinguni, ndio maana wameinua vita kinyume na hiyo picha. Hatuwezi kuombea kwa habari ya location ya eneo kabla picha haijakaa sawa. Naiita hiyo picha ikae sawa sasa. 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 In the mighty name of Jesus. Weka mkono wa kulia kwenye moyo wako na wa kushoto. Sema, Mungu, iko wapi picha yangu? Sema, Mungu, iko wapi picha ya watu walioko kwenye familia yangu? Mwambie Mungu, iko wapi picha? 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 Wakati unasema mwenye picha ni mtu wa thamani sana, na kila anapoigeukia picha, sema, na kila anapoigeukia picha anatakiwa afanikiwe, anatakiwa afanikiwe. Sema, iko wapi picha yangu? Picha yangu iachiliwe, picha ya maisha yangu iachiliwe, wajibu wa maisha yangu iachiliwe, wajibu uachiliwe kwa jina la Yesu. Where is your picture? Sema, iko wapi picha yangu? Wenye watoto shika matumbo ya uzazi. Wenye watoto shika matumbo ya uzazi. Mungu anavita sana. Wanawake shikeni matumbo ya uzazi. Wanawake shikeni matumbo ya uzazi. Hiki kitu nimekinanitesa toka Jumatano. Adui anavita sana na uzao wa kiume. Adui anavita sana na uzao wa kiume. Ikiwa tumbo lako limebeba picha ya uzao wa kiume, na vita unaopitia ni kwa sababu ya uzao wa kiume ulioko kwenye tumbo lako, na vita unayopitia ni kwa sababu, ikiwa vita unayopitia ni kwa sababu ya uzao wa kiume ulioko kwenye tumbo lako, leo unakombolewa, leo unakombolewa. Hiyo picha ya uzao inakombolewa, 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 picha ya uzao inakombolewa. Ninaita uzao wa kiume, ninaita uzao wa kiume. Wako wapi wakina Musa walioko kwenye hayo matumbo? Wako wapi wakina Yusufu walioko kwenye hayo matumbo? Wako wapi wakina Musa? Wao wasaidiwe hao waliobeba watumishi wa Mungu, waliobeba manabii wa Bwana. Wako wapi matumbo yaliyobeba walimu wa neno la Mungu? Wako wapi matumbo yaliyobeba watumishi wa Mungu? Uzao wa kiume uko wapi? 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 Uzao unaoharibiwa, uzao unaokandamizwa, uzao wa kiume kwenye ulimwengu wa roho, ninaukomboa sasa, ninaukomboa sasa, ninaukomboa sasa, ninaukomboa sasa. Simama hapo ulipo. Walioko kwenye viti wa mbele wakae, wala msiwaruhusu warudi nyuma, wakae. Ndio kwenye viti. Walioko mbele rudini. Nisikilize. Kama unaenda kwenye maombi unamaanisha, naomba leo maanishe. Hiki nilichokuelekeza leo ndio maisha yetu yalipo. Kwa hakikisha kwenye kila kipengele nikikuingiza, tamka kwa kumaanisha, utoke hapo salama. Usipomaanisha watakuja kukufanyia kisasi na malipizi. Sawa? Sawa? Ndio maana nakuaga mkali kwa sababu hii ni vita ya giza. Hii ni vita ya giza. Na mimi niko kazini, hii ni vita ya giza. Kila kipengele leo, usipotoka kwenye hiko kipengele, watakushambulia baada ya hapa. Sasa ili wasikushambulie, nikisema simama, mlioko kwenye viti, simama. Nikisema tamka hiki, tamka hiki, ni kwa faida yako ya wewe kuwa huru na kumfurahia Mungu unayemtafuta.
Sema asante Yesu. Katika kiza kinene ambacho picha iliyoko ndani yangu imeshambuliwa. Nisikilize mtu wa Mungu, naposema picha iliyoko ndani yako, nazungumza ni ile nafasi ambayo Mungu amekupa duniani, ya kwamba umekuja kufanya nini duniani, umekuja kuleta matokeo gani duniani. Nimekwambia kwenye Waefeso 1:4 ya kwamba Mungu alikuchagua akakuleta. Maana yake Mungu alikuumba na akaiweka dunia, na aliiweka dunia iwe na uhitaji kwako, sio wewe uwe na uhitaji wa dunia. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Sema ile picha ambayo Mungu aliitengeneza, ambayo ni sababu ya dunia kuwa na uhitaji na mimi, sio mimi kuwa na uhitaji wa dunia. Sema ile picha, ile picha iliyobeba mamlaka ya mimi kuwepo duniani. Nataka utamke kwa kumaanisha. Korobozika naramandaya rikotokotika taradaya rikabozikitia mashandara. Sema ile picha, ile picha. Sema imeandikwa kwenye Waefeso 1:4 ya kwamba umeniumba kwa sababu umenichagua. Umeniumba kwa sababu umenichagua. Haujaniumba kwa hasara, haujaniumba kwa ajali, haujaniumba kwa bahati mbaya. Iko picha kwenye maisha yangu, iko picha kwenye maisha yangu ambayo lazima macho yangu ya ndani, lazima macho yangu ya ndani yaione hiyo picha, yaione hiyo picha. Mwaka 2023, mwaka 2023, ile picha iliyoko kwenye maisha yangu, ile picha ambayo ndio sababu ya dunia kuwepo, ya mimi kuwepo, ile picha kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema ile picha iliyoko ndani yangu, iliyofukiwa, iliyoharibiwa, iliyoondolewa kwa damu ya Yesu, irudishwe kwa damu ya rehema, irudishwe, irudishwe, irudishwe kwa damu ya Yesu. Watu wanaanza kutapika, watu wanaanza kutapika. Ongezeni mabakuli, leteni mbele. Watu wanaanza kutapika. Hii ni vita ya vipawa vilivyoko ndani ya wana wa Mungu. Vita ya vipawa vilivyoko ndani ya wana wa Mungu. Vita ya vipawa vilivyoko ndani ya wana wa Mungu. Wale waliopaswa kuwa wa kwanza kwenye vipawa lakini wamewekwa nyuma kwa sababu ya picha kuondolewa. Wale waliopaswa kuwa wa kwanza lakini wamewekwa nyuma kwa sababu ya picha kuondolewa. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Watoke, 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 watoke. Waleteni mbele, leo ndio leo. Sema ibarikiwe siku niliyozaliwa. Tamka tarehe yako ya kuzaliwa, tamka. Tamka tarehe. Tunaanza na kipengele cha tarehe. Tamka tarehe mara tatu. Usikimbilie kwenye mwezi, tamka tarehe kwanza. Tamka tarehe mara tatu. Mara ya kwanza tarehe 17. Tamka mara ya pili 17. Tamka mara ya pili 15. Ya pili 15, ya kwanza 15. Tamka, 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 tamka. Ya tatu tamka. Tamka na mwezi, tamka na mwezi. Tamka na mwezi, tamka na mwezi. Tamka na mwezi, tamka na mwezi, tamka na mwezi, tamka na mwezi. Moto wa Mungu uko na wewe. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Nasikia mwezi wa 9, nasikia mwezi wa 9, nasikia mwezi wa 9, nasikia mwezi wa 9, nasikia mwezi wa 7, nasikia mwezi wa 7, nasikia mwezi wa 7. Yes, najua huyu mwanaume anateseka. Nasikia mwezi wa 3, Nasikia mwezi wa 4, nasikia mwezi wa kwanza, nasikia mwezi wa kwanza, nasikia mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza, nasikia mwezi wa pili, nasikia mwezi wa pili, nasikia mwezi wa pili, nasikia mwezi wa tatu, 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 nasikia mwezi wa nne, wa nne, wa nne, wa nne, wa nne, wa nne, mwezi wa nne juu ya hiyo picha iliyoko ndani yako, mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, August, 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 August. Nini kilifanyika kwenye picha? August, August, September, mwezi wa 10, wa 11, wasaidiwe hao, mwezi wa 11, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa 12, mwezi wa 12, mwezi wa 12, kipi kilipitishwa? Sema naleta mwaka. Sema naleta mwaka. Hakikisha mkono wako mmoja uko kwenye kifua chako, mkono wako wa kulia. We are in very serious business. It's for you to be free. It's for you to be free. It's for you to have the joy of the Lord. Ni kwa ajili ya wewe huwe huru. Hauwezi kuwa huru nje ya ofisi ambayo Mungu alikuumba akakuweka rasmi wakuachie leo. Sema naleta mwaka ule niliozaliwa. Sema naleta mwaka ule niliozaliwa. Na utamka mara tatu. Katikati ya kutamka mwaka, picha yangu iliondolewa kwa sababu ya nguvu ya kipengele cha mwaka iachiliwe. Tamka mwaka, tamka mwaka, tamka mwaka, tamka huo mwaka, tamka, tamka tu huo mwaka. Wewe urudie tu, wewe urudie, wewe urudie tu huo mwaka, wewe urudie, wewe urudie, wewe urudie, wewe urudie, wewe urudie, wewe urudie, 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 urudie. Wewe urudie, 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 urudie. Urudie huo mwaka. Suna achilia damu ya Yesu kwenye mwaka wa kuzaliwa. Suna achilia damu ya Yesu kwenye mwaka wa kuzaliwa. I'm going to release the grace, the grace, the grace kwenye mwaka. Kwa kama picha imefungwa ndani ya mwaka, inaenda kuachiliwa. Tamka huo mwaka, tamka huo mwaka wako. Tamka huo mwaka wako. Neema ya damu ya Yesu juu ya huo mwaka. Neema ya damu ya Yesu juu ya huo mwaka. Neema ya damu ya Yesu juu ya huo mwaka, juu ya huo mwaka. Neema ya damu ya Yesu juu ya huo mwaka. Neema ya damu ya Yesu juu ya huo mwaka. Neema ya damu ya Yesu juu ya huo mwaka, juu ya huo mwaka. Sema kwa damu ya Yesu, mwaka wangu utakasike. Ile hatia ambayo imebebeshwa katika mwaka iondoke. Sema ile hatia. Umetuambia kwenye Waefeso 1:4 ya kwamba umetuchagua tukawa watakatifu katika wewe na wala hatuna hatia katika pendo lako, lakini adui ametuingiza kwenye hatia, hatia iliyoko katika mwaka niliozaliwa na ile picha ya kwamba mimi ni nani, natakiwa niwe wapi, umeniweka kwa sababu ipi, iliharibiwa hapo. Hatia katika mwaka, hatia katika mwaka, kwa damu ya Yesu hatia iondoke, kwa damu ya Yesu hatia iondoke, hatia iondoke, hatia iondoke. Tunaingia kipengele cha pili juu ya eneo. Picha yoyote inahitaji eneo, location, location. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema jina lako limetukuka.
Wala halitaacha kutukuka. Ni sahihi niko mbele ya uso wako. Mimi niliye uzao wa mwanamke, uliliamini tumbo la mama yangu, na libarikiwe huko lilipo. Angeweza kuiharibu mimba, lakini akaitunza kwa neema yako. E Mungu uliye hai, siku zote ukiweka picha kwa mtu unamtafutia na eneo, na eneo unakuwa ushaliandaa. Kila nguvu ya giza iliyonipanda na kuja kwenye eneo langu, na kuja kwenye eneo langu, kila nguvu ya giza iliyonishambulia na kuja kwenye eneo langu, kuja kwenye eneo langu, juu ya eneo ambalo lilikamatwa toka nilipokuwa mdogo, juu ya eneo niliyokamatwa toka nikiwa mdogo, toka nilipozaliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. As I speak right now, with the grace of the deliverance, with the grace of the freedom, uhuru, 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 uhuru. Ninakutenganisha na hizo ndoto za kuota huko kwenye hayo maeneo. Ninakutenganisha na ndoto za kuota huko shule ya msingi. Wanaoota wako shule za msingi, wanaoota wako shule ya msingi. Funguka sasa, funguka, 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 funguka. Wanaoota wako shule za msingi, wanaoota wako sekondari, wanaoota wako chuo, watoke sasa, watoke, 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 watoke. Hao wasaidiwe, wasaidiwe. Kumbe wako wengi kwenye location, wako wengi kwenye maeneo. Wanaota wako shule za msingi, wanaota wako shule za msingi, wanaota wako sekondari, wako primary, wako shuleni, wako vijijini walikokaa, wako vijijini walikoishi, wako vijijini walipokulia, wako vijijini walikokaa, wako vijijini walipoishi. Wanatoka, wanatoka, wanatoka. Sema katika jina la Yesu. Ndoto ni taarifa. Sema ndoto ni taarifa. Ndoto ni taarifa. Taarifa ambayo inakujaga nyakati za mapambazuko za kunionesha maeneo ya mimi kukandamizwa, maeneo niliowahi kukaa, maeneo niliowahi kuishi, maeneo ya zamani, watu wa zamani. Alafu ikitokea hiyo ndoto, maisha yangu yanarudi nyuma, vitu vyangu havitokei, miujiza haitokei, matokeo hayatokei. Leo najitenga na hiyo njia, leo najitenga na hiyo njia, leo najitenga na hiyo njia, leo najitenga kwa damu ya Yesu. I promise you, na kuahidi katika jina la Yesu, ukitamka haya matamko hayatatoka kwenye moyo wako, hayatatoka kwenye kinywa chako. This is yanabasakataya basataya korobosiko korokosheta riko sataya manda. Right now, right now, right now. Iwe ni wazazi wako waliota hayo maeneo, alafu nao ukazaliwa kwenye hayo madhara. Right now nakutenga, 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 nakutenga. Right now, right now, right now, right now, right now. Unatoka, unatoka, unatoka. Tuko pamoja, tuko pamoja. Where is your location now? Nabariki eneo lako sasa, nabariki your empire, nabariki eneo lako sasa. I bless your territory. I bless your territory. Nabariki eneo lako. Nabariki eneo lako. Nabariki eneo lako. Kabla tujapambana vita ya nafasi, nabariki eneo lako. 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 In the mighty name of Jesus. Kipengele cha tatu. Viti. Sema kwa damu ya Yesu, Sema uhimidiwe wewe Mungu ambaye watesi wetu wanaweza wakaona uko kimya, kumbe haupo kimya. Ulisubiria tarehe ya leo, tarehe 12 mwezi wa 5, ambako nitaenda mbele za Mungu huyu ninayemwabudu kwa moyo wangu, ninayemtukuza. Nikurudishie nini Bwana kwa sifa na wema na fadhili zako zote ulizonitendea? Nikurudishie nini? Haya nayopitia, wangekatisha wengine, leo wangeitwa marehemu, leo wangekuwa wamechanganyikiwa, wako kwenye wodi za vichaa, leo wangekuwa wana depression, lakini mimi umenilinda. Ninakurudishia sifa, ninakurudishia utukufu. Uhimidiwe wewe, utukuzwe wewe, uhimidiwe wewe, utukuzwe wewe. Katikati ya vyote, katikati ya miungu, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu. Sema na kuhimidi. Ulijua dunia ina vurugu, ukaamua tutofautishe, ukaamua nitofautishe kupitia kiti, kupitia kiti, kupitia kiti, yani nafasi, yani nafasi, yani nafasi. Sifa ya adui, sifa ya kuzimu ni kunyang'anya viti vya watu. Pakiwepo na uhalali wowote, uhalali wa kiti kunyang'anywa, tone tu la damu lisimame kwa ajili ya matengenezo, ili siku hii ya leo nisishindwe kuvuka hili, maana watanirudia, wataniwekea malipizi na visasi. Sema e Bwana, ikiwa ni ndugu zangu katika familia walipoteza viti, wakaona ni vitu vya kawaida, mimi sichukulii kwamba ni kitu cha kawaida. Nimefahamu ni kitu cha kiroho. Popote kiti changu, kiti na nyota zangu, kiti na nyota zangu, kiti na nyota zangu ziliposhambuliwa, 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 popote kiti na nyota za kwangu ziliposhambuliwa na adui, ziliposhambuliwa na adui, sema kiti kirudishwe, kiti kirudishwe, kiti kirudishwe kwa damu ya Yesu. Sema kiti nafasi yangu. Sema na palipo na kiti pana nguvu, mamlaka, fursa, mamlaka, nguvu, fursa mbalimbali na wajibu mbalimbali. Leo kiti changu kiachiliwe, kiti changu kiachiliwe, nafasi yangu iachiliwe. Waliokaa washushwe, waliokaa kwenye nafasi yangu washushwe, waliokaa washushwe, washushe sasa, washushe, washushe, washushe waliokaa kwenye nafasi yako, washushe waende shimoni, washushe watoke, washushe, washushe, washushe. Huyu alikimbilia nafasi, alishushwa mpaka kuzimu, alishushwa. Washushe, washushe, washushwe, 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 washushwe. Kila aliyekalia nafasi yangu, kila aliyekalia nafasi yangu, Kila aliyekalia nafasi yangu. Hii ninaomba kinabii kabisa, ninaomba kinabii. Kuna watu wameangushwa kwenye nafasi. Kila aliyeangushwa kwenye nafasi, kila aliyeangushwa kwenye nafasi, kila familia zilizoangushwa kwenye nafasi. Kuna familia wako kwenye laana ya kuangushwa kwenye nafasi. Kuna nyumba wako kwenye laana za kuangushwa kwenye nafasi. Kuna ofisi zina laana ya watu kuangushwa kwenye nafasi. Kuna mazingira yalisababisha watu wakaangushwa kwenye nafasi. Kila aliangushwa kwenye nafasi, kila aliangushwa kwenye nafasi, kila aliangushwa kwenye nafasi. Kataa hizo nguvu za giza. Harabasakataya, washushe waliokuangusha, washushe waliokuangusha, washushe waliokuangusha, washushe waliokuangusha. Hebu omba kwa kumaanisha hapo, omba kwa kumaanisha. Nafasi ilipoondolewa, kuna watu hawapandishwi madaraja, kuna watu hawapandishwi vyeo, kuna watu hawahamishwi kwenye maeneo makubwa makubwa kwa sababu nafasi ziliangushwa, kwa sababu wengine walikaa, wengine mmefukuzwa kazi kwa sababu ya hila, kwa sababu ya fitina. Lakini leo kwa mamlaka ya damu ya rehema, kwa mamlaka ya Mungu tuliyemuhimidi, lazima urudishwe kwenye nafasi yako, lazima urudishwe kwenye nafasi yako. Hao waliokuangusha, waliokuangusha, kama kiti kilivyoanguka ndivyo kuna watu wameangushwa kama viwa pa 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 pa. Nataka uwe sehemu ya muujiza wako, nataka uwe sehemu ya matokeo ya maombi haya. Hebu tamka ya kwamba ni wapi wewe ulipoangushwa, ni wapi wewe ulipoangushwa, ni wapi, ni wapi? Tumesoma kwenye Isaya, ni wapi uliposhushwa badala ya kupandishwa, ni wapi ulikong'olewa? Wengine hawajaangushwa tu, wameng'olewa kwenye viti, wameng'olewa kwenye viti. Vyeo walivyotakiwa kuwa navyo hawana tena, vyeo walivyotakiwa kuwa navyo hawana tena, nafasi walizotakiwa wawe nazo hawana tena, hawana tena, hawana tena, hawana tena. Oh, taito, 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 waliotolewa hapa mpaka kwenye cheo, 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 cheo chochote kile. Where is your position? Wapi walipokuangusha? Hebu tamka, hebu tamka, sema kwa jina la Yesu. Nimesikia tu nikae kimya. Kuna watu Mungu anawasemesha vitu hapo walipo. Kuna watu unaoneshwa babako alikoseaga wapi kwenye nafasi. Kuna watu mnaoneshwa hapo. Kuna watu mnaoneshwa hapo. Tulia tu, ikiwa kuna kitu kimenitesa sana juzi kwenye maombi mbele za Bwana. Kwa nini kuna watu wanapandaga na kushuka, wanapanda na kushuka? Mungu akaniambia hawa waliwekwa chini ya kibali, hawakuwekwa chini ya neema, waliwekwa chini ya kibali. They can go up, they can go down. They can go up, they can go down. Hata ninapozungumza kuna watu wanaishi maisha namna hiyo. Leo wanapata, kesho vinaondoka. Leo wananunua nyumba, kesho wanauza kwa bei rahisi. Leo wanacho. Hawa watu, mtu anaweza akawa na milioni 100 lakini zikaisha hata pasipo kujua. Anaweza akawa na milioni 60 zikamalizika pasipo kujua. Anaweza akawa na kazi nzuri ikakatika pasipo kujua. Right now, right now, right now, right now. Hao wanaopanda kwenye viti na kushuka, hao wanaopanda na kushuka, hao wanaopanda na kushuka, ninawakomboa sasa, ninawakomboa sasa in the mighty name of Jesus. How, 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 how. Devil, come out, come out, come out, come out. Witchcraft, witchcraft, mizimu, uganga unaowashusha, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Sema ile hali ya kupanda na kushuka itoke kwangu, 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 itoke kwangu.
Tamka jina lako mara tatu. Sema, mimi fulani, mimi John Christopher Sembatwa, mimi John Christopher, mimi John Christopher Sembatwa, mimi John Christopher Sembatwa. Mimi mara ya kwanza tamka, mimi John Christopher Sembatwa. Mara ya pili, mimi John Christopher Sembatwa. Mara ya tatu, mimi John Christopher Sembatwa. Sema maisha ya kupanda na maisha ya kushushwa si fungu langu, si fungu langu, si fungu langu, si fungu langu. Haijalishi mlipitisha giza gani, lakini kupanda na kushuka si fungu langu. Niachieni sasa kwa jina la Yesu. Sasa niliangusha kiti, ishara ya watu kuangushwa, na kinua. Napokiinua kiti, wewe omba, sema katika jina la Yesu, nilipoangushwa mbele ya madhabahu ya Mungu inayojibu kwa matokeo, inayojibu kwa moto, popote nilipoangushwa, narudi sasa, narudi, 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 narudi. Sema tunarudi, narudi, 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 narudi kwenye kiti changu, narudi kwenye kiti, narudi kwenye kiti, narudi kwenye kiti. Sema narudi kwenye kiti, narudi kwenye kiti, narudi kwenye nafasi. Sema narudi kwenye nafasi, narudi kuwa na nguvu kwenye nafasi, kuwa na mamlaka kwenye nafasi, kuwa na sauti kwenye nafasi, kuwa na fursa kwenye nafasi, kuwa na heri kwenye nafasi, kuwa na wajibu kwenye nafasi. Tamka, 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 tamka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This is God. This is God. Thank you, my Lord. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Kwa neema hii, kwa sababu tunarudi kwenye nafasi, biashara zinarudishwa, uchumi unarudishwa, watu wanarudishwa kwenye nafasi za ajira, wanarudishwa kwenye biashara za kufuga, biashara za nguo, biashara za kusambaza vifaa, biashara za mafuta, biashara za dawa. Watu wanarudishwa kwenye biashara, watu wanarudishwa kwenye nafasi, wanarudishwa kwenye vyeo, wanarudishwa kwenye vyeo, wanarudishwa kwenye vyeo, watu wanarudishwa kwenye vyeo, watu wanarudishwa kwenye vyeo, watu wanarudishiwa bonus zao, wanarudishiwa mishahara, wanapandishiwa mishahara, wanarudishiwa haki zao, zinarudi, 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 zinarudi. Bwana Mungu, nashangaa kabisa iki si nyimbo, ni maombi yetu kwake. Tunaenda kwenye prayer point nyingine, ni maombi yetu kwake.
Viumbavyo kwa uwezo wako, roho yangu, Ee Yesu, jinsi wewe
Kutukuza kwa moyo wa shukrani na wa ibada. Sema, sijui uliona nini ndani yangu hata ukaniteua. Ungeweza kumpa ndugu yangu aliyezaliwa kabla yangu, au ungeweza kumpa jirani, ungeweza kumpa yoyote, lakini sijui uliona nini hata ukaniteua. Laiti ungeshirikisha watu, usingenipa hiyo picha. Lakini moyo wangu hautaacha kukuimba. Nitaimba asubuhi, nitaimba mchana, nitaimba usiku, mapambazukoni, hata nitakaposahau kuimba, lakini sauti ya sifa itatukuka kupitia maisha yangu. Juu usiku huu wa leo, ninajua kuna kilele changu ambacho umeniweka. Yamkini sijawahi kukaa juu kwenye iko kilele, lakini siku hii ya leo kila giza lilionizuia kukaa juu, lilionizuia kukaa juu, kila giza lilionizuia kukaa juu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila kilele changu cha pale kwenye mlima Mungu ulipopakusudia, uliponiweka, wakaniangusha. Nimekaa kwenye kiti, nimekaa kwenye kiti. Sema napanda sasa, ninapanda sasa kwenye iko kilele, ninaondoa aliyeko hapo, ninaondoa aliyeko hapo. Sema nakaa juu, nakaa juu, nakaa juu, nakaa juu, nakaa juu, nakaa juu. Hebu omba hapo, koroko zikata. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. You deserve to be at the top. You deserve to be at the top. You deserve. Omba, omba. Naweza nisiguse watu wote, lakini omba. Naweza nisiwafikie watu wote, lakini omba. You deserve to be at the top. You deserve to be at the top. You deserve, you deserve. Nitapita haraka sana. Nitapita haraka sana. You deserve to be at the top. You deserve to be at the top. You deserve, you deserve, you deserve, you deserve, you deserve. You deserve to be at the top. Once I touch you, there's something happening. Once I touch you, there's something happening. I release a grace. Once I touch you, there's something. Uliye tayari unachukua. I release the grace. You need to be at the top. You need to be, unatakiwa uwe juu. Wapi ambako Mungu alikuweka? Wapi ambako Mungu alikuweka? Wapi ambako Mungu alikuweka? Huku walioko mbalimbali niwekewe katikati hapa. Ashas. Wapi Mungu alikokuweka? Wapi Mungu alipokuweka? You deserve to be at the top. Unatakiwa ukae juu. Unatakiwa ukae juu. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Wapi unapotakiwa uwe? Nimekuambia vipengele vyote. Wanapokugusa kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika instant. Kuna kitu kinafanyika sasa hivi. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. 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 Enough is enough. Yatosha. Pata kwako. Please take it, take it, take it, take it, take it. Napokuwekea mkono kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika.
Connect yourself. Jiunganishe na unachokitaka. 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 Unataka nini? Unataka nini? Nini unachokitaka leo uondoke nacho? Nini unachokitaka leo uondoke nacho? Nini unachokitaka? What is the multidimensional favor unayoitaka? Neema ni kile alichonacho mtu anakitoa. Unataka nini kutoka katika hiki ambacho Mungu ametuambia leo? Oraktakabashataya korimanda, endelea kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Watu wanarudishiwa heshima zao, watu wanarudishiwa vya kwao. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. You have to pray. Usiache kuomba. What is your need? Kuna kitu kinaitwa point of the contact. What is your need? What is your need? Unataka nini kifanyike kwako? Unataka nini kitokee kwako? What is your need? What is your need? What is your need? Biblia inasema ishara hizi zitaenda kwa wale waaminiao. Kipi unachoamini unakitaka leo? Kipi unachokiamini unakitaka leo? I'm here to minister. I'm here to set you free. I'm here to reposition you. I'm here to send you to where you belong. I'm here to help you. What is your need? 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 Kipi kinachohitajika kwako? Kipi kinachohitajika kwako? Kipi kinachohitajika? Kipi kinachohitajika? Kipi kinachohitajika? Kipi kinachohitajika? Chochote kitokee, neema ya Mungu inahitajika. As long as I have the grace. Nini unachokitaka leo uondoke nacho? Nini unachokitaka leo uondoke nacho? Yes. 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 I give what I have. I release what I have. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. I release what I have. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. If the blessing, if the covering, take it. Take it. Take it. Take it. I release what I have. Take it. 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 Rudi kwenye viti vyenu, mafuta kwenye viti. Sema katika jina la Yesu. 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 Ninakaa napotakiwa kukaa. Ninakaa napotakiwa kukaa. Sema naketi kwenye lile eneo. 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 Tena mahali pa juu. Mahali pa juu. Mahali pa juu. Kwa ajili ya utukufu wako. Kwa ajili ya utukufu wako. Sema ni kwenye lile eneo ambako ni juu. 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 Sema kwenye lile eneo. Kwenye lile eneo ambalo ni juu. Ambalo ni juu. Ambalo ni juu. Ambalo ni juu. Sema katika jina la Yesu. Kwenye lile eneo langu. Kwenye lile eneo langu. Kwenye lile eneo langu ambako misingi hamtanizuia tena. Kile kiti changu hamtakichukua tena. Bahari ya kutii, milima ya tetemeka, kwa sauti yako kuu, Muumbaji.
Yako tu muumbaji wa vyote,
Take it, take it.
Bwana wangu, iliyo ngumu kwako, yote unaweza, muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu. Muumbaji wa vyote, kwa nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako, yote unaweza, muumbaji wa vyote, hiyo bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote, ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako, yote unaweza. E Bwana, pokea utukufu, Bwana na sifa zote. E Yesu, pokea, Bwana pokea
Worship him. Worship him.
utukufu
Worship him.
na sifa zote.
Worship him. Worship him. Take it in Jesus' mighty name. Worship him. Worship him. Worship the name of the Lord.
Yesu na sifa zote.
Worship the Lord.
Yesu pokea,
Worship the Lord. Worship.
Bwana pokea,
Worship the Lord. Worship the name of the Lord.
pokea.
Praise him. Mwambie bahari ya kutii. Mwambie ni leo. Korobosa. Sha. Po. Zi. Po. What is your need? What is your need? What is your need? What is your need? Worship the Lord.
Yako tu,
Worship the Lord. What
Muumbaji wa vyote, ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako, kwani yote unaweza, Muumbaji wa vyote, iyo bahari ya kutii.
I release. Take it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rudi nyumbani with your testimony. Rudi nyumbani na ushuhuda wako leo. Rudi nyumbani na ushuhuda wako. Rudi nyumbani na ushuhuda wako. Rudi nyumbani na ushuhuda wako. Ukawaambie nimekutana na Yesu. Yeye wa Nazareth. Yeye wa Nazareth. Waambie na Mungu aliye mzuri. Waambie nimekutana na Baba. Shela basata. Pokea. Pokea. La posa. G E E E E E. He is a good God. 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 He is a good. He is a good God. Yeye ndio mfinyanzi. Yeye ndio mfinyanzi. Leave. Take it. He is a good God. Take it. Take it. Take it. Take it.
Take it. Take it. Take it. Take it. Take it.
Pokea, Bwana pokea, ewe Yesu pokea, wewe Bwana
Kuona ukibadilisha maisha ya watu. Nimekuona katika safari ya kukutumikia. Badilisha ya kwao leo. Badilisha ya kwao leo. Badilisha ya kwao, my Lord. Badilisha. Wape nyimbo mpya. Wape nyimbo mpya. Wataimbaje nyimbo za sifa wakiwa wako utumwani? Kwa sababu they are free. Give them the new song. Give them the new song. Ka osa bindia zataka kete. Wape nyimbo, wape nyimbo wakakuelezee kwa ndugu zao, wape nyimbo wakakuelezee kwa watoto wao, wape nyimbo wakawaelezee ndugu zao ya kwamba upo mkono wako, ya kwamba uko mkono wako, ya kwamba wewe upendelei, kila mwenye haja unampa. Wape nyimbo, wape nyimbo. Give them the new song. Give them the new song. Give them the new song. Wape nyimbo wakaimbe mbele za maadui zao, ili maadui wakajua ya kwamba wana baba, wana baba, wana baba, wana baba, wana baba. Nataka nimalize. Kuna kitu jana wakati naomba nimekiona, na najua hawa watu hapo. My Jesus, my Jesus, popote ulipokaa simama. Kasema walioko mbele. Sio nakaa kama mtumishi hajakwambia kaa. There's something Mungu aliniambia. Kuna watu wamepambana vita kwa muda mrefu za adui aliyeingia katika vilele vyao vya milimani, na katika vita hizo wamenyamazishwa sauti zao, waga hazitoki, sauti zao waga hazitoki. Lakini Mungu mwenyewe leo wala hatumi malaika. Nitakapohesabu mpaka tatu, Mungu anaenda kufungua vinywa vya watu. Watu wataenda kuongea maneno ambayo hawajui. Watu wataenda kuimba nyimbo. Nitaenda kuhesabu mpaka tatu. Hii ni kitu nilichoona. Ni kitu nilichoona. Na ninamwamini Mungu huyu aliyeniita. Ninamwamini Mungu huyu wa reality. Ninamwamini huyu Mungu. Kwa mara ya kwanza waliokaa kwenye vita kwa muda mrefu wamenyamazishwa sauti zao. Kwa mara ya kwanza vinywa vifunguke. Kwa mara ya kwanza now, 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 now. Vinywa vinafunguka. Kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, sauti zinatoka, sauti zinatoka, sauti zinatoka, sauti zinatoka, sauti zinatoka, sauti zinatoka, sauti za ushindi zinatoka. Watajiuliza hizi ni kelele za nini? Watasema ni kishindo. Mara ya tatu na ya mwisho, sauti zinatoka sasa hivi, sasa hivi. Wewe you are the baba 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 baba, umeshinda hiyo vita, umeshinda hiyo vita, umeshinda huo mtihani. The voice of authority, the voice of the authority, the voice of authority, the voice of the authority, the voice of authority, the voice of authority, the voice of authority, the voice of authority. If there is something Mungu amenipa, ni the voice of authority, ni the voice of authority. Huwezi kuachilia ambacho hauna. Mimi nakiachilia kwako, ninakiachilia kwako. The voice of authority, the voice of authority, the voice of authority.
The voice, the voice, the voice, the voice. Pokeeni. The voice, the voice. Huu mstari si una nini? The voice, the voice of authority. The voice, the voice, the voice of authority. Yatara, the voice, the voice, the voice of authority, the voice of authority. Kuna mahali utakiwa uongee kwa muda mrefu. Niweke maiki vizuri, weka maiki vizuri. Kuna mahali ulitakiwa uongee kwa muda mrefu za kuongea, kwa sababu walibana kinywa, walibana the voice of authority. Leo nina unlock, nina unlock, nina unlock the voice of authority, the voice of authority. I release the grace, I release the grace, I release the grace, I release the grace. Unaweza usielewe leo, ila kuna siku utanikumbuka. Unaweza usielewe leo ya kwamba ulimiss the voice of authority, lakini utakapoanza kuona tangible results, tangible results, God will remind you a day like today. I release again the voice of authority, the voice of authority, the voice of authority, the voice of authority, the voice of authority. Alipano Jesu, Alipano Jesu, Alipano. The voice, the voice, the voice. In your family, the voice. Kwenye kalia, the voice. Kwenye position yako, the voice. The voice of authority. Sauti yenye mamlaka, take it. Sauti yenye mamlaka, sauti yenye mamlaka, take it. Your boss need your voice. Your generation need your voice. Kizazi cha kwenu need your voice. Nyumba yenu need your voice. Kazini kwako they need your voice. They need your voice. They need your voice. They need your voice. Haijalishi unapita wapi. They need your voice. They need your voice. Haijalishi unapita wapi. You need the voice. Ikiwa kuna kitu nimemwona nacho Mungu, ni sauti yenye authority. Ni sauti yenye authority. Ni sauti yenye authority. Ni sauti yenye authority. It is not kazi rahisi kusimama na nguvu za giza kuachia maisha ya watu. If there's something I'm enjoying, ikiwa kuna kitu nakifurahia kwa Mungu, the voice of authority. Na mimi nakupa the voice of authority. I connect na kuunganisha na hii neema. The voice of authority. The voice. I pray. Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray. Kuna mahali tumewekewa maji kwenye vinywa. CV zetu hazina sauti. Kazi zetu hazina sauti. Ujuzi wetu hauna sauti. Biashara zetu hazina sauti. But Father, I pray in the mighty name of Jesus, achilia hiyo sauti tuweze kuwa na nguvu. Achilia hiyo sauti tuweze kuwa na nguvu. Achilia hiyo sauti tuweze kuwa na mamlaka. I release, I release, I release, I release, I release.
When you have the voice of authority, hakuna mlima utakaoshindwa. I release the voice. Your office need your voice. Project zinahitaji your voice. Sema napokea sauti yenye mamlaka. Sema napokea sauti yenye mamlaka. Sema napokea sauti yenye mamlaka. Sema I receive voice of authority. The Dakika tatu, touch your stomach. Hii ndio statement yangu mwisho. Touch your stomach. This is my testimony. 2014 nilikuwa kwenye vita ngumu sana na mbaya sana. In 15. And then nikakutana with the man of God. Kitu cha kwanza ambacho aliniambia, touch your stomach. Sikuelewa. Lakini leo nimeelewa, ndio maana nimekwambia shika tumbo. Mnaopitia wakati mgumu, nitaenda kutamka mara tatu, na neema ya kukaa miguuni pa Mungu itarudi kwa nguvu sana. Natamka live of life, live of life, live of life, live of life, live of life. Pokea neema ya kukaa miguuni pa Mungu. Dunia ina mengi, mengi yako duniani. Dunia ina mateso, dunia ina dhiki. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani Mungu aruhusu uchakae. I'm telling you there is God. Nakwambia there is a little God. Yuko Mungu mbinguni anayekutazama katika pendo, anayekutazama katika pendo. Popote ulipokata tamaa, inuka na uangaze. Popote ulikofika mwisho, inuka na uangaze, inuka na uangaze, inuka na uangaze. Ushuhuda wako ni mkubwa sana. Ushuhuda wako ni mkubwa sana. Wacha ushuhuda wako kaandikwe kwenye vitabu vya familia. Ushuhuda wako kaandikwe kwenye kitabu cha ofisini kwenu. Ukaandikwe kwenye wafanyabiashara waliopo. Ikaandikwe mahali pote. I write your testimony in the mighty name of Jesus. Ninaandika ushuhuda wako. Mlangoni mwa mbinguni tutapita na Mungu atatuonyesha makao. Lakini kabla tujaenda kuonyeshwa makao, lazima tufurahie neema aliyotupa duniani. Na mimi nakutangazia leo, furaha ya Bwana ikawe ni nguvu zako. Furaha ya Mungu iende na wewe. Popote ulipotamani ucheke ufurahi, lakini vitu vilikukandamiza, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mazingira hayatazuia kicheko chako. Watu walipokaa pembeni vikao vya hila, wakatangaza umauti wako, wakatangaza uharibifu wako, hao hao waliokaa wakatangaza, hao hao Mungu akupe kuandaa meza ya sherehe mbele yao, wakawe ni waalikwa wa kuona mashangao ambayo Mungu ameyatenda leo. Mungu limwendea leo hii kwenye madhabahu hii ya Reality iliyotengenezwa kwa jasho na machozi ya Kristo Yesu kupitia watumishi wake ambao Mungu amewaweka. Mungu akakufute kila alama ya jeraha katika maisha yako. Waliofikiria ni nukta kwenye maisha yako walishindwa kuona vizuri, ni alama ya mkato.
Natangaza, ondoka hapa na muujiza wako. Ondoka hapa na muujiza wako. Ondoka hapa na matokeo yako. Ikiwa usiku ukifika taa huwashwa ili mwanga uwepo, Mungu ametuwashia taa leo. Kwa habari ya picha iliyoko kwenye maisha yetu, kwa habari ya eneo, kwa habari ya nafasi, kiti, kwa habari ya kukaa kileleni, mambo haya manne mazito yaambatane na wewe. Mambo haya yaambatane na wewe. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Kwa yote yaliyotendeka leo, ninakuweka wakfu miguuni pa Mungu aliye hai. Ninakuweka wakfu miguuni pa Mungu aliye hai. Mungu, ulikotutoa ni mbali na unakotupeleka ni mbali. Tulinde watumishi wako katika hii madhabahu. Adui anatucholea ramani, lakini wewe Mungu una uwezo wa kuifuta hiyo ramani. Tulinde na malipizi yote sisi watumishi wako. Tulinde, tulinde na vita zote. Tulinde na majaribu yote. Linda familia zetu. Adui akishindwa kwetu ataenda kwenye familia. Linda familia zetu e Bwana. Tulinde, tulinde, tulinde Mungu, tulinde. Usituache adui atatumeza. Usituache adui atatuangamiza. Tulinde e Bwana. Tulinde e Bwana. Na linda watoto wako kinyume na malipizi na visasi. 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 Nguvu za giza hazitakufuata hata ukitoka hapa, hazitakufuata. Nyumbani kwako hazitakufuata. Twendeni kwa amani ya Bwana.
Ngome, ngome za Jeriko, ngome zimeanguka.